بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwata al-iman, ikiwa katika jumaa iliyopita tumeanza kufahamishana maana ambapo kwamba twastafidi katika wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wasia mtukufu ambao kwamba alimpatia mmoja katika masahaba zake, na wasia wake akimpatia sahaba yoyote, asli kuwa wasia ule ni wasia kwa waumini wote. Hadithi ambayo kwamba imepokewa Imam Ibn Majah kupitia Sayyidina Abi Ayyub radhiallahu anhu asema, alikuja mmoja katika wabedui akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idhni ya Rasulullah, idhni wa aujiz, nipatie nasaha, nipatie waadhi, nipatie maneno yatakayoninufaisha na uwe brief ya Rasulullah, uwe kwa maneno yale usiyafanye mengi, nipatie nasaha chache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, idha qumta ila salati, utakaposimama kuswali, fasalli salata muwaddi', swali swala ya mtu ambaye kwamba yuaaga swala ile yake ndo swala yake ya mwisho. Kwa hivyo wasia wa kwanza ni jambo ambalo kwamba ni baina mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ukiswali swala ambayo kwamba huna tamaa baada ya swala kama ile kuwa utaishi wewe. Na kama tulivyoelezea, wewe ukiwa una hakika swala waswali baada ya swala ile utakufa, katika swala ile huwezi kufikiria baada ya swala utakwenda wapi ama utakula nini ama utafikiria yoyote isipokuwa utafikiria kutubia mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na tukafahamishana kuwa moja katika tabi'in katika salaf salih alioambiwa kuwa vipi, kaifa takhsha'u fi salatik, namna gani wapata khushu' katika swala yako. Hatim al-Asam akasema, ninaposwali mimi ninahudhurisha pepo kuliani mwangu, moto kushotoni mwangu, sirat iko mbele yangu, mauti yako nyuma yangu, na pale nafanya yote yale, na huku nahudhurisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuangalia swala yangu kama ile. Na tukasema bila shaka ikiwa mtu ataweza kuhudhuria kwa namna hii, kuwa mbele yake ni sirat, ameelekea al-Kaaba, pepo kulia, moto kushoto na nyuma mauti, na mtume amwangalia swala ile, basi bila shaka ataswali swala hata mswaki atoacha sunna mswaki. Ataswali swala kwa vazi ambalo kwamba Mtume swalla sallam alipenda. Ataswali swala ambayo kwamba ataka baada yake swala kama ile inuke imuombee badala ya kumwapiza swala kama ile. Wasia wa pili ambao itakuwa unwani ya leo, khutba ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea akamwambia, la takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno ambayo kwamba kesho utakuja kujutia. Na hii ya pili, ya kwanza ilikuwa ni mja na Mola wake swala. Ya pili ni muamala baina wewe mja na waja wenzako, kwa sababu mwanadamu katika maisha yako hauwezi kusema mimi madamu swala yangu iko sawa, saumu yangu iko sawa, nasoma Qur'ani, naenda umra ama hija, ukatosheka ukasema basi watu tuishi nao vizuri.
Kufaulu duniani ni sila yako na Mola wako, uhusiano wako na Mola uwe mzuri, pia uhusiano wako wewe na wenzako walioumbwa kama wewe uwe ni mzuri, ndio utaweza kufaulu dunia na akhera. Lakini ukisema utashika uhusiano wako na Mola kwa ni mzuri, kisha watu wasengenya, watu wawatukana, watu hawasalimiki na ulimi wako na mikono yako, utakuwa bado hujafaulu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, almuslimu, Muislamu wa hakika ambaye Uislamu wake umekamilika, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa hakika ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake watasalimika na yeye kutokamana na ulimi wake na mikono yake. Ulimi wake maanake hatukani mtu, hasengenyi mtu, hakejeli mtu, yote haya watu wamesalimika nayo. Wa yadihi maanake jarihatahu, iwe ni mkono, iwe ni mguu, iwe ni kichwa, yani wewe haumdhuru mtu kutumia kiwiliwili chako. Ndio Mtume akasema la takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno ambayo kwamba baadaye utakuja kujutia. Ulama wakafasiri ghada, ima siku ya Kiyama utajutia mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoambiwa katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Tumuogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja aangalie ameandaa nini siku ya kesho ya mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la tatakallam au la takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno, usitoe kauli ambayo kauli kama ile kesho mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kujutia, kwa nini nimezungumza maneno kama yale. Ama ulama wakasema ta'tadhiru minhu ghada, hapa hapa duniani waweza kusema kitu leo, kesho ukajutia. Waweza kumpa mke talaka kwa hasira, kesho kwa nini nimemwacha, bado wampenda mke wako. Ama mke amwambia mume wake niwache, nipe talaka tatu kwa mara moja, kwa hasira na emotions zake. Baadaye akiwachwa arudi kwa kadhi, mimi nilikuwa ninakasirika, mimi nilikuwa nina hasira, mimi nilikuwa nina hivi. Kwani talaka hutokea na furaha? Talaka kawaida hutokea na hasira. Kwa hivyo yote haya wewe kabla hujafika kupawa talaka ama kuomba talaka ama kutukana mtu ama kukejeli mtu, kabla hujazungumza fikiria ni kitu gani wakizungumza. Think before you leap. Kabla kutoa neno katika mdomo wako, katika miomo yako, fikiria nasema kitu gani. Ndio akatuambia Mtume, la takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada. Mtu ulimi wake ni kiungo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi kuonyesha uhatari wa ulimi, kuwa mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vote vamwambia ulimi, wewe ukitengea na sisi tutatengea, na wewe ukiharibika na sisi tutaharibika. Kwa hivyo ulimi ndo asasi. Ulimi ukiwa ni mzuri, ulimi ukisalimika na mwili wako utasalimika, na ulimi ukiwa hauna adabu, ulimi ukiwa haukusalimika, utakosha salama katika mwili wako pia. Kwa hivyo ni muhimu sana kiungo kama hichi ambacho kwamba ulama wasema al-lisanu jirmuhu saghir wa jurmuhu kabir. Al-lisan jirmuhu saghir wa jurmuhu kabir. Ulimi huu size yake ndogo, jirm maana yake size, hajm, jirm size yake ndogo, lakini jurm yake, hatia yake ama kosa lake hauwezi kurekebisha. Ndio atakana mtu kabla hujazungumza fikiria wazungumza nini. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani, waqulu linnasi husna, semeni ama waambieni watu maneno ambayo kwamba ni mazuri. Tume tena Mungu katika aya nyingine asema la khaira fi kathirin min najwahum, maneno mengi tunaozungumza zungumza kando kando hayana khairi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Maneno unaokaa kando kibarazani, maskani, grupu ya WhatsApp, grupu ya Facebook, vikundi vikundi ambavyo kwamba utakaa kuzungumza maneno mengi yaliyoko pale hayana kheri, isipokuwa katika kikao kama kile ni kuamrishana kutoa sadaka ama kuamrishana mema, kukatazana maovu, ama islah baina nas, watu wawili wamekosana, wewe umekaa na wao kuwasuluhisha. Na leo tuko katika zama mikao yetu mengi ni kuzidi kufitinisha. Fulani na mke wake wameteta, wanawake watakaa wamtie fitna mwanamke mwenzao, wanaume wakae wamtie fitna mwanamume. Ama fulani na fulani, tajiri na tajiri wamekosana, Mikao itakuwa badili ya kufanya islahun baina nnasi ni ifsadun baina nnas, ni kuzidi kutia unga maji, kuzidi kuharibu. Hawa wamekosana, badili ya watoke Waislamu, watoke watu wazuri wenye akili wafahamu, waende kuwasuluhisha. Sisi leo tutakwenda kuzidi kugombanisha watu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye kwamba yuamini kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala yuko, yuamini Mungu subhanahu wa ta'ala yuko, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wewe ukimwamini Mungu lazima utaamini na yawmil akhir, lakini taakidi kuonyesha kuwa yawmil akhir kuna nini? Kuna hisabu. Yoyote ambaye kwamba yuamini kuna siku atasimama baina yaday Rabbi subhanahu wa ta'ala, atasimama aulizwe yote aliyofanya duniani, yote aliyosema, ambapo kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Utaletewa karatasi yako ama ripoti yako, na siku hii utakaoletewa ni yaumil akhir. Ndio tukaambiwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa waamini kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala yuko na waamini Mungu huyu atakusimamisha mbele yake akuulize kidogo na kingi ulichokifanya, khairi na shari, basi sema mazuri ama unyamaze. Kama ni kusema, sema jambo zuri. Kama huna budi isipokuwa ni kusema, sema zuri. Huna zuri la kusema, unyamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, sema jambo zuri ama unyamaze. Siku utaletewa sijili yako mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala, utaonyeshwa siku fulani, wakati fulani umezungumza maneno fulani. Ndio siku hiyo kama tunavyoambiwa katika suratul Haqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, yule ambaye kwamba atapawa kitabu chake kwa mkono wa kulia atajiproud, atakuwa na fakhri, ha umqra'u kitabia, hichi hapa kitabu changu kisomeni. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, mimi nimeishi duniani, si dhanna kuwa na dhanna, dhanna kwa maana ilmu lyaqin, kuwa najua nitakutana na hisabu yangu mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, mtu kama huyu basi yuko wapi? Fahuwa fi ishatin radhiya, mtu ambaye kwamba ameishi duniani, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ameishi duniani akijua iko siku atasimama baina ya Rabbi subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, siku ambayo kwamba akipawa kitabu chake kwa mkono wa kulia awe na fakhri, ainuke na sharaf na utukufu mbele za watu, aseme ha umqra'u kitabia, hichi hapa kitabu changu kisomeni, shuhudieni. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Ama mwingine atakayepewa kitabu chake kwa shimali atakuwa ni mwenye kuona haya, ameishi duniani akidhani hakuna kufa, akidhani hakuna hisabu. Ndio Mtume akatukumbusha akatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa waamini kuna Mungu subhanahu wa ta'ala na waamini iko siku utasimama mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala, basi sema mambo mazuri ama unyamaze. Ikhwatal iman, kunyamaza ni fani, kunyamaza ni mbinu, kunyamaza ni tactic ambayo kwamba wengi wetu hatujui. Watu leo ni wakali mahodari katika tharthara, mazungumzo ambayo kwamba hayana maana, utapata wengi wa kuzungumza. Wewe ukitaka kutafuta watu ambao kwamba wenye kuzungumza maneno hayana maana utapata wengi. Watu wenye mizaha isiyo na heshima na adabu wengi. Watu ambao kwamba wapenda kukejeli watu wengi. Watu wenye kufitinisha wengi, lakini watu wenye kujua fani ya kunyamaza hakuna. Kunyamaza, kunyamaza, ikhwatal iman, huwa alhisnu bighairi haid, kama anavyotuambia as-samtu huwa alhisnu bighairi haid. Kunyamaza ni fence yako, ni kinga bila wewe kuweka ukuta. Kawaida mtu akitaka kutia nyumba yake fence, akitaka kukinga na maovu ya nje atie fence nyumba yake. Wewe ukitaka kujikinga nyamaza. As-samtu huwa alhisnu bighairi haid, ni fence ambayo kwamba haikujengwa na ukuta, umenyamaza peke yake. Huwa alhaibatu bighairi sultan, Samt, ukinyamaza wewe utakuwa na heiba, utakuwa na utisho. Watu humwogopa anayenyamaza kuliko mwenye kuzungumza farfara, kama anavyotuambia shair al-usdu, simba huogopewa na kiwa amenyamaza, lakini watu humwogopa. Mbwa kila siku hubweka, lakini watu hawamwogopi. Kwa hivyo kule kunyamaza peke yake ni heiba, alhaibatu min ghairi sultan. Wewe ukinyamaza tayari umejipa heiba na umejipa heshima na umejipa utisho, bila wewe kuwa umekuwa ni mtu mwenye kupenda kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana maana. Akaendelea baada ya kusema as-samtu huwa alhisnu min ghairi ha'id walhaibatu bighairi sultan walhilyatu bighairi zina. Kunyamaza ni pambo bila kuvaa mavazi mazuri. Wewe hata kama nguo zako chafu, mavazi yako machafu, hayana pasi, pengine feki, lakini ukiwa wewe ni mtu wa kunyamaza utaonekana ni mtu umepambika na tabia nzuri. Na ikiwa utavaa kanzu original, iwe ya nchi itakayokuwa, kofia za ghali, vazi suti uvae na buti, lakini ikiwa mdomo wako si mzuri, utakuwa huna pambo lolote. Yale mapambo yote uliokuwa nayo itakuwa ni zero kwa mbele za watu. Kwa hivyo tujifundishe kunyamaza. Na kunyamaza, kabla ya kunyamaza ulimi, unyamaze moyo wako. Kabla ya kunyamaza moyo, zinyamaze fikra zako. Waweza kuwa umenyamaza, mtu humwambii kwa mdomo wako, lakini katika fikra zako wamsengenya mtu, katika moyo wako unamchukia mtu. Yote hii ni katika atakana unyamaze, samtul qalbi wa samtul lisani wa samtul arkan. Atakana moyo wako unyamaze, fikra zako zinyamaze, ulimi unyamaze, arkan zako, viungo vako vinyamaze, mikono inyamaze. Na kunyamaza maanake usifanye shari, lakini mahali kwenye kheri zungumza. Ndio Mtume akasema falyaqul khairan. Fikra usizifunge kabisa, fikiria mazuri, lakini katika maovu fikra zako zifunge. Moyo wako fikiria mambo mazuri, katika maovu moyo wako ufunge. Hivi ndio takaniwa Muislamu aishi kwa wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman, maneno kila mtu aweza kuzungumza. Alkalamu sahlun, kalam ni sahali, mtu aweza kuambia akakusifu, lakini akhlaq, kunyamaza, akhlaq ya kunyamaza ni kitu kizito. Mtu aweza kukusifu, lakini mtu hawezi kunyamaza akiwa hauko, lazima atakusengenya. Mtu aweza kunyamaza mbele za watu, lakini ukiwa hauko atakusengenya. Kwa hivyo asamtu ni akhlaq, na mtu akinyamaza ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, nisiwaambie ibada ambayo kwamba ni rahisi kwenu nyinyi, na mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala mizani yake ni nzito. Akawaambia tulu samti, kunyamaza sana. Na ndio utasikia katika sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisikia sifa zake alikuwa ni mwingi wa kunyamaza, bali masahaba wakuambia tukikaa na Mtume aweza kuzungumza, tukimaliza ile mkao wetu, mimi naweza kukuhesabia maneno amezungumza ni maneno mangapi, maneno amezungumza ni mangapi, maana yake maneno machache. Sisi leo utazungumza dakika 5 tu kae na mtu, maneno umezungumza tungu nzima, hata pengine hayakumbuki tena uliyozungumza. Lakini Mtume akikaa na masahaba, lau ahada araduna ahaduna an yaudda kalamahu la adda, leo mmoja wetu akataka kuhisabu vilma alivyozungumza Mtume ni vingapi, angezungumza, angehesabu. Na wewe angalia maneno ya Mtume, utasikia qul amantu billahi thumma istaqim. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man samata naja, atakayenyamaza ataokoka. Ukitaka kufaulu nyamaza. Ukitaka kuokoka maishani mwako wewe kuwa ni mtu, afadhali ajutie kunyamaza kuliko kujitia kuzungumza. Na utaona baadhi ya masahaba wakati ilipotokea fitna baina ya masahaba, baadhi ya masahaba walichukua maukifu yao ni kunyamaza, hawakusema wala waliepuka ile fitna wakakaa kando. Hawa ndio waliosalimika. Kwa hivyo tujifundishe khulqi ya kunyamaza, tufuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwelekeo wake katika nasaha zake. Sayyidina Muadh radhiallahu anhu aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kuwa hakuna kitu ambacho kwamba chawaangusha watu motoni kwa vichwa vao, yani watiwa upside down, watiwa motoni kichwa chini maguu juu, isipokuwa yale ambayo kwamba wanayatuma kupitia ndimi zao. Kwa hivyo ulimi kama tunavyosema ni jirmu yake ni ndogo na jurumu yake ni kubwa. Size ndogo, lakini hatia yake, Kosa lake ni makosa ambayo kwamba ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, rahimallahu mra'an, Mungu subhanahu wa ta'ala amrahamu mtu. Mtu gani? In takallama ghanima, takallama faghanima, akizungumza huzungumza mambo ya kheri, mambo yenye kumfaidisha ima duniani ama akhera. Au sakata fasalima, ama amenyamaza na akasalimika. Na kusalimika kwanza asili yake ni kwa mdomo. Ndio Mtume hata aliposema hadithi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, kwa sababu mwanzo salimisha ulimi ndio mkono utasalimika. Lakini ikiwa ulimi wako una tharthara, mkono wako hauwezi kusalimika. Kwa hivyo tuchukue nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, pamoja na aqwal za ulama salaf na salih ambao kwamba watuambia maneno kama haya, wasema kana yuqalu laysa shay'un ashaddu ala iblisa min alalim alhalim, hakuna jambo zito kwa ibilisi kama mwanachuoni mpole. Mtu ni alim, kisha baada ya kuwa ni alim akapambika na sifa ya upole. Kwa nini? Kwa sababu in takallama takallama biilmin, akizungumza huzungumza na elimu, huzungumza maneno ambayo kwamba ajua azungumza nini. Wa in sakata sakata bihilmin, na apokuja kunyamaza, akiamua amenyamaza, atanyamaza kwa utulivu, kwa upole, kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Leo twaishi katika ulimwengu watu waona uhodari ni kumjibu mtu akikutukana tusi moja mpe 10, kofi moja kwa mawili. Mtu aona ushujaa na ukali ni wewe anayekutukana akikupa kilo moja mpe kilo 5, akikusengenya, akikupiga, yani wewe ni kurevenge, mtu ndio anaona ushujaa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, laysa shadidu ama laysa shiddatu bisur'a, mtu kuwa ni shujaa ama ni mkali ama kuwa ana msimamo, si kuwa wewe waweza kupigana na watu ukawashinda ima kwa ulimi ama kwa viungo, lakini inma shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, yule ambaye kwamba ni shujaa, yule ambaye kwamba ni hodari, yule ambaye kwamba ana akili amiliki nafsi yake, ni yule ambaye kwamba anapokasirishwa, anapokuwa tempted, anapokuwa tune na mtu akimchokoza, yeye aweza kujimiliki nafsi yake. Bali anayekutukana wewe, kila ukinyamaza yeye huzidi kuungulika. Anayekusema wewe kila ukinyamaza yeye huzidi kuumia, kwa nini amenyamaza? Na ukimjibu ndo amefurahi yeye. Ndo maneno ya Imamu na Shafi rahimahullahu ta'ala atuambia, idha nataqa as-safihu fala tujibhu, akizungumza akitamka mtu ambaye kwamba ni mpumbavu, mjinga, pite, akizungumza usimwitikie, amekutukana wewe kadha, wewe ni kadha, wewe usimwitikie, nyamaza kimya. Fa khairun min ijabatihi sukutu, kuliko kumwitikia dawa yake nini? Ni kumnyamazia. Mtu amekutukana, amekutukania mama, amekutukania ndugu yako, amekutukana wewe, hakuna dawa ya kumuudhi yeye zaidi kuliko kunyamaza wewe. Japokuwa unaponyamaza usikusudie kuwa lengo lako ni kumuudhi, lengo lako ni kujisalimisha nafsi yako wewe. Ndio tena ukisikia maneno mengine Imamu na Shafi rahimahullah ta'ala akasema, sakattu anis safihi fadhanna anni, nimenyamaza kumjibu mtu ambaye kwamba nipite mpumbavu alionitukana, nimemnyamazia, akanidhania, fadhanna anni aitu, amedhani kuwa mimi ulimi wangu ni mzito, ama sijui kuzungumza, ama sina ufasaha wa kumjibu wa kumtukana. Fadhanna anni aitu anil jawabi wa ma aitu, amedhani kuwa mimi sijui kutukana ama nimeshindwa kuzungumza, lakini si hivyo, sikushindwa kutukana, naweza kutukana kama alivyonitukana, lakini fa in kallamtuhu farajtu anhu, mimi nikizungumza nitakuwa nampa faraja yake. Mtu akikutukana ukamjibu na wewe pia, ama yeye lile analolitaka ni wewe umjibu. Fa in kallamtuhu farajtu anhu, nikizungumza itakuwa ndio yeye amefarajika, amefurahi. Lakini au in khallaituhu kama dan yamutu, nikimwata bila kumjibu atakufa kwa huzuni zake, atakufa kwa ili ya kwa nini mimi huwa kunijibu, kwa nini mimi ninamtukana, nimemchokoza, lakini yeye amenyamaza. Ile hisia kwa nini hakunijibu yatosha kuwa ni adhabu kwake yeye. Kwa hivyo hii ndio busara na hikma, mtu afanye atakachokifanya, akutukana atakapokutukana, lakini wewe iltazim as-samt, nyamaza, usimjibu. Kunyamaza ni silaha, haina haja kununua. Yani wewe nyamaza tu, na zile action zako unaponyamaza Zapeleka maana kuliko words zako utakapozungumza. Tena Imam Shafi tukimalizia maneno yake asema, mutarakatu safihi bila jawabin ashaddu ala safihi min aljawabi. Ukimwacha yule mpite ama zuzu ama ambaye ni mjinga anayekutukana wewe, ukimwacha bila kumjibu kwake yeye yaumiza zaidi kuliko jibu utakalompatia wewe, hata kama utajibu kwa uhodari vipi. Lakini siku hizi utaona mtu ametukanwa, amenyamaza, pengine hawezi kumjibu, amuogopa, kisha ataenda kwa status amwandikie aya, amwandikie hadithi, ama amwandikie beiti za shairi kama hizi, mutarakatu safihi bila jawabin. Wewe umeamua kunyamaza, nyamaza, wala usimwambie inna taqassafihu, yani ile kumwambia hivyo ndio ushazungumza wewe. Wewe dawa yake akikutukana, akikusema, wewe iltazim samt, nyamaza, funga mdomo wako, kwa sababu ndio salama yako, na baada ya kuwa ni salama yako ndio yule atazidi kuungulika. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kama hii, baada ya kumwambia sahaba salli salata muwaddi', swali swala kuwa waaga, akamwambia wasia namba 2, la takallam, usizungumze maneno ta'tadhiru minhu ghada, maneno ambayo kwamba kesho utakuja utajutia maneno kama yale. Yasemekana Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akiweka kijiwe katika ulimi wake, ili akitaka kuzungumza kwanza awe na kazi ya kutoa kijiwe huku, manake yuafikiria nao yazungumza ni ya kheri yamridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni ya shari. Kama ni ya kheri atoe kijiwe chake azungumze, kama ni ya shari akiwate kijiwe pale. Na ndio baadhi ya ulama wakatuambia pia ulimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba akaweka una geti mbili, kuna meno geti ya kwanza, kisha ukawekewa na miomo haya mlango wa pili, lakini masikio yako yamewekwa wazi. Hikma yake ni nini? Usikize sana kuliko kuzungumza sana, sababu ndo ulimi umewekewa milango miwili, kwanza ufungue miomo yako, kisha ufungiwe meno, kisha ndo useme. Lakini masikizi yako wazi wakati wote, maanake listen more than you talk, sikiza zaidi kuliko unavyozungumza, ndio utakuwa ni mwenye kufaidi. Lakini ukizungumza tu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ukizungumza wewe utakazungumza, kama ni mema utaandikiwa, kama ni mabaya utaandikiwa, na siku ya Kiyama utaletewa sijili yako mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma uwe nifanye fakhri kusema ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ama uwe mwenye kupatia watu mgongo, kujificha, kuangalia results zako huku kuangalia chini. Kama vile leo watu wakimaliza skuli, mwenye kupasi huitwa na magazeti, akapigwa na TV, mzazi wake akasherekea, akafurahi, huku akisema ha umqra'u kitabia. Na vile vile siku ya Kiyama hali itakuwa ngumu kuliko hii. Mwenye kufaulu amefaulu kihakika, fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya qutufuha dania, matunda yake kwa mkono tu atukua. Ukitaka apple, ukitaka grapes, yani ukinyosha mkono wachukua tunda unalotaka wewe. Lakini yote hayaji hivi mpaka ufikirie ulimi wako unaoyasema. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie pia katika aya nyingine, wahudu ila tayyibi min alqawli, elekeeni, chagueni, yani maneno mnayozungumza, chagueni maneno ambayo kwamba ni maneno mazuri, na haswa haswa katika watu wa karibu na wewe. Leo utaona mtu pengine hodari nje, maneno mazuri mashallah, akikaa na rafiki zake, lakini nyumbani kwake kwa mke wake hana maneno mazuri. Mke wake akimwambia kitu, majibu ni makali. Wewe kwani hujui kadhaa? Wewe uishi kuzungumza, wewe kadhaa. Yani hana nice words, maneno mazuri kwa mke wake. Na kama kuna mtu astahiki maneno mazuri zaidi ni mke wako kwa wewe. Na vile vile mume kwa mke wake astahiki maneno mazuri. Sometimes maneno mazuri machache tu ambayo kwamba yaweza kukupelekea wewe yakasababisha mahaba yakajengeka. Ama sometimes kunyamaza, mke amekosea kitu ambapo kwamba pengine hajakusudia, chumvi imezidi ama sukari impungua, ukaamua afadhali unyamaze. Kule kunyamaza kwako na yeye ajua kuwa wewe usha notice, kwake itakuwa na raha. Atasema mume wangu amenistiri, hakuzungumza. Kama tulivyoelezea katika kisa kiliyopita juma iliyopita, ule tabi aliyoitwa Hatim al-Asam, ameitwa Hatim al-Asam manake kiziwi ama ambaye kwa masikio yake mazito, kwa sababu alikuja mwanamke kumuuliza swali katika fiqh. Mwanamke akatoka na upepo mbele za watu.
Mbele yake. Mwanamke atakuwa na haya kama tulivyoeleza. Yule Hatim al-Asam akamwambia inua sauti yako sijakusikia. Na yeye ashamsikia, lakini anamwambia inua sauti yako sijakusikia. Akainua sauti akamwambia inua tena bado sijakusikia. Mpaka yule mwanamke akajua huyu mzee masikio yake mazito hata hasikii kamwe. Kumbe ule upepo umetoka hata hakusikia kamwe yeye. Akatoka akajibiwa swali lake akaenda zake. Mwanamke akafa baada ya miaka miwili. Huyu Hatim al-Asam ameishi miaka miwili baina ya watu, ajulikana yeye ni kiziwi. Yote nini? Hataki huyu mwanamke afil kwa mimi mwanachuoni kama huyu, alim kama huyu, nimemkosea adabu, ninafanya kitu kama hicho mbele yake. Na hii jabr khatir, kuunga mtu asikasirike, kutunga mtu asikasirike, asiudhike, ni akhlaqi kubwa sana. Leo wengi wetu tumekosa. Ilitokea moja katika mashekhe zetu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Saqaf, alikuwa yuko Jidda kwenye gari yake. Kawaida mashekhe wakija mahali watu wakimbilia utakuwasalimia. Akaja mtu ataka kumsalimia, akazungumza naye. Wakati shekhe yuondoka, gari yaondoka, yule aliyokuja kumsalimia akasukuma ule mlango. Akisukuma mlango, kumbe shekhe bado mkono wake uko juu. Shekhe akazuilia, gari ikasonga mbele kidogo, akaambia dereva ngoja. Akainuka, akatoa damu, akafuta. Akaulizwa, mbona distance yote tumetembea hukusema? Akasema yule anipenda, amekuja na mahaba, lau atajua ameniumiza mimi atakuwa hana raha, atakaa siku yake siku ya pili, pengine mwaka mzima, mimi nimemuumiza shekhe langu ama nimemuumiza shekhe. Yani amevumilia, kidole kimebanwa kwenye gari, lakini amevumilia maumivu yale kwa sababu mtu mwingine asiudhike. Na unapokuwa ufanya jambo lile kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakupa nguvu za kuvumilia. Mtu atakushangaa, vipi mtu avumilie kidole kwenye gari? Sisi tupima mambo na mizani yetu, twasahau qulna ya naru kuni bardan wa salaman. Hizi vitu ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuswitch on na switch off. Akitaka atasema iumize, akitaka atasema haiumizi. Bali aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa waamini kuwa hata maji unapokunywa ama chakula unachokula si chakula chenye kushibisha wala si maji yenye kukata kiu, lakini Mungu yuwaumba shibe unapokula na Mungu yuwaumba kiu kikatika unapokunywa maji. Kwa hivyo hizi zote ni asbab, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka musabibul asbab waweza kufanya kitu na sababu, yani waweza kufanya sababu kila siku na result ikawa hakuna. Wangapi wameoa miaka 5 10, kila siku kama khams salawat wafanya tendo la ndoa na hakuna mtoto. Kwa hivyo sababu si lazima kuwa result ipatikane. Ukipigwa si lazima kwa utaumia. Mungu akitaka utaumia. Kama tulivyosema watu wameoa miaka kadhaa mpaka leo watamani mtoto, Mungu awajalie. Na kuna wengine Nabii Isa amezaliwa bila baba bila. Kwa hivyo hizi zote Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio musabibul asbab. Kwa hivyo tuchukue tabia hii ya kunyamaza na kutozungumza maneno mpaka kufikiria, tupeleke nyumbani kwetu watoto wako. Pengine mtoto amekuja kukimbilia kukuhaga, ukambeba akakuchafua, yeye amekuja na mahaba, wewe ukaanza kumtukana, umenichafua. Mtoto amekuja na mahaba, wewe nyamaza, kanzu zafuliwa. Lakini wewe utakapomtukana mtoto ama kuto appreciate ile mbio aliyokimbia, siku nyingine hawezi kukimbilia. Atajiangalia viatu kwanza, angalie mimi mikono yangu michafu, yani atakuwa yuafikiria ni mwendee si mwendee. Pale mwanzo ilikuwa ana mahaba, je, babangu hajali, madamu nimemkimbilia babangu kumhaga. Vile vile mtoto wa kike, maana kuna wakati waweza kumrekebisha mtoto, lakini angalia time gani. Kwanza mpokee, shukuru, furahi naye, baadaye taratibu mwambie mwanangu, mara nyingine ukija angalia, pengine nataka kwenda mahali. Ama mke wako pia aweza kukuambia maneno, yeye ni out of love, lakini pengine si mahali pake. Wewe appreciate kwanza, kisha baadaye rekebisha lile kosa. Na haya mambo yaenda kwa mume, kwa mke, na mke kwa mume vile vile. Kwa hivyo tuangalie maneno tunayozungumza. La takallam au la tatakallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada. Ukizungumza chochote jiulize, hii nikisimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitajifakhiri nayo ama sitajifakhiri nayo? Leo istihzai imejaa. Leo kuna watu wakwambia mimi nanyamaza, lakini you are chat, lakini you are share, lakini you are like, lakini you are comment. Ile yote yaingia. La takallam kalaman ni kalam pia hiyo. La takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada, siku ukisimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, siku utasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya unayoyazungumza leo ukiwa peke yako, ukiwa katika social media, ukiwa na rafiki zako, utafurahi ukiletewa hesabu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama utakuwa ni mwenye kufanya itidhar, kusema ya Rabbi sikujua, ya Rabbi kadha. Kabla haijafika hali kama hiyo, usizungumze, funga mdomo wako. Hata hapa duniani leo utaambiwa ukienda kotini ukiwa una kesi, wakili wako atakwambia wewe nyamaza tu, niwache mimi nizungumze. Kwa nini? Kwa sababu any word you utter ima itakuwa for you ama against you. Hata duniani utaenda kotini, wakili atakwambia wewe nyamaza, kwa sababu ajua waweza kuzungumza kitu ikawa ukajifunga wewe mwenyewe ukajitia jela. Kwa hivyo ikiwa duniani, mahakama ya duniani tutahadhar kuzungumza, na pia tujue tutasimama mbele ya mahakama ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria chochote ambacho kwamba wataka kukisema wakati wowote. Think before you leap. Kabla hujazungumza fikiria kwanza. Na hii pia Imam Shafi alisema akitaka kuzungumza hufikiria, ikiwa ni kheri amdaitu, naendelea kusema, na ikiwa ni shari taraktu, ama nawacha kuzungumza maneno ambayo kama najua hayafaidishi mtu. Leo wangapi waulizwa masala ya dini, hakusoma, atoa fatwa min ghairi ilm, haifai, haramu ama yafaa bila ilmu yoyote. Kalaman ta'tadhiru minhu, tasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejibu masala ya ilmu, umesoma wewe madrasa unkimbia, kisha watu wakiuliza masala ya dini wewe tayari wajua. Leo watu wote mahodari katika kujibu masala ya dini, kila mtu ni hodari. Swali mimi najua, ama nenda social media utaona kila mtu ni hodari kujibu, lakini mambo ya kidunia kila mtu aogopa. Na sisi wenyewe tuna makosa. Kwa nini wewe una swali la dini usiende kwa shekhe ambaye amesoma, uende Facebook ama WhatsApp? Mbona ukitaka kujenga nyumba utafuta architect uende kwenye Facebook useme nataka kujenga msikiti mahali, nichoreeni idea ya kuchora. Ama ukiumwa na jicho uende kwenye Facebook kuuliza dawa ya macho, utakwenda kwa daktari specialist. Tena hata uende kwa daktari wa meno, utakwenda kwa daktari wa jicho, kwa sababu wajua huu ni kazi yake jambo kama hili. Kwa hivyo la takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada, usitoe fatwa kama hukusoma. Wengine leo wakufurisha watu, Waislamu wenzako waswali na wewe safu moja, waelekea kibla kimoja, wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe wasema kafir, mushrik, ama wengine bid'a ama kadha, maneno ambayo kwamba ukiulizwa una ushahidi gani, huna ushahidi wote. Na hasatan kufru, shirki ama kufru, jambo liko ndani ya moyo wa mtu. Wajuaje wewe? Ashakakta an, umepasua ule moyo ukaangalia kama ndani kuna shirki ama kuna kufru. Na wewe ukinyamaza utaulizwa kwa nini umenyamaza? Huulizwi, lakini nyamaza. Amefanya ibada huielewi, jaribu kumrekebisha kwa uzuri. Akikwambia na dalili zake mwachie mwenyewe, lakini si moja kwa moja kafir, mushrik, mubtadi'. Haya yote ni mambo ambayo kwamba ni maneno wayazungumza, utakuja kujutia mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usifanye istizai kilema, usifanye istizai yoyote, maneno utakuja kuulizwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La takallam kalaman ta'tadhiru minhu ghada. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuhifadhi ndimi zetu. Ulimi huu ukiuhifadhi utahifadhika. Na tukisema mtu anyamaze, haina maana anyamaze wakati wote. Kuna wakati atakana uzungumze kama ni haki, mtu adhulumiwa uzungumze. Kuna wakati atakana utoe ushahidi, utoe ushahidi. Ukinyamaza itakuwa ni makosa. Ndio Mtume akasema faliyaqul khairan, zungumza ambao ni mazuri, ambao si mazuri yote mengine, au liyasmut au unyamaze. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya kunyamaza. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanyamaza kwa maovu na wazungumza kwa kheri. Wakizungumza wazungumza yenye kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakinyamaza wanyamaza kwa mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaponyamaza kwa jambo lisilomridhisha Mungu waandikiwa thawabu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie siku ya Kiyama tupawe vitabu vyetu kwa mikono ya kulia, sote tuunike tukisema ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Mola ajalie sote makali yetu katika sehemu kama hizo, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.